Baki.
Ah, Zambia eh. Ah, kumbe unajua ratiba yake.
Asante Mama Jose. Shukran sana. Watu tumerudi.
Yeah.
Sawa.
Na
Kazi kwako Teddy.
Ni nani gazeti?
Au
Kumbe ulikuwa umemaliza.
alikuwa shamaliza ndio.
Ah, sawa. Mimi ni kamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inaandika hatima mikutano ya hadhara bado kitendawili. Ni ile iliyozuiliwa kwa muda na Waziri Katambi na viongozi wa vyama wazungumza deshi deshi.
Si sasa hivi bado amani sita au bado intelijensia haijakaa sawa?
Amani kwamba
Msimharakishe waziri.
kuna vitu haja, yani yeye anafuatilia.
Kuna vitu haviko sawa.
Kuna vitu anafuatilia.
Msimharakishe mheshimiwa waziri tafadhali.
Acha kwanza atatoa majibu mwenyewe.
Na yeye amesema kwamba ilikuwa sahihi yeye kutoa tamko. Kwa hiyo atakuja tena na tamko. Sio?
Sawa.
Kwa tu wavumilivu tu.
Oh. Sawa, kuna nukuu ya viongozi hapa, ya nukuu ya Benson Kigaila, huyo ni naibu katibu wa Chauma.
Wa Chauma pale. Ndio, sahihi kabisa.
Yeye anasema hatima ya mikutano hiyo ipo mikononi mwa serikali iliyoipiga marufuku.
Ndio. Sahihi.
Zuio hilo ni haramu.
Jamani, kwani si tulimpa huu cheo cha Salum Mwalimu?
Si ndo naibu katibu mkuu?
Naibu katibu mkuu.
Naibu.
Hicho ndio cheo alichokuwa nacho.
Okay, sasa hivi ni kaimu. Sawa, sahihi.
Kaimu katibu mkuu.
Sahihi, sure.
Kaimu, okay.
Lakini bado hatujapata naibu.
Bado anatumikia na cha kwake na hicho.
Okay, kwa vyote viwili.
Ko ni sahihi pia. Kwa sababu bado hatujaambiwa naibu katibu mkuu ambaye kaimu naibu katibu mkuu ni nani? Bado ni yeye mwenyewe.
Okay. Sawa. Anaendelea kuzungumza hapa, anasema zuio hilo ni haramu kwa kuwa ni kinyume cha katiba na sheria za nchi. Amezungumza hivyo kiongozi huyu wa Chauma, lakini kuna nukuu nyingine ya kiongozi wa Chadema John Mnyika, ni katibu pia.
Ndio. Ya, katibu mkuu wa chama.
John Mnyika kule Chadema, katibu mkuu wa chama. Yeye anasema zuio hili ni haramu na linakiuka ibara za 18, 20, 26.
Ndio.
Jamani. Kuna nani namba ziko hapa, lakini anasema
Ni ibara ya 18,
ya 18?
Kuna 20 humo.
20, 26 ibara ndogo ya kwanza,
Yes.
Sawa. 29.
29 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili.
Ndio.
Aha. Kamati kuu ilipokea na kujadili kauli ya Waziri Katambi kuhusu zuio la mikutano ya hadhara. Kwa hiyo
Kuna chama tukitegemee nacho kuja kuzungumza juu ya ile Njibala na Teddy. Bado chasikia Chauma hapo Chadema.
CUF hatujasikia wala
Of course, wengine
Sasa nje wanaofanana na hao.
ACT.
wengine
Nje wanaofanana na hao.
umesema chama kingine bana
Sasa wewe
Na
Shadrack.
ungesema
chenyewe ni chama.
Nitaka nikwambie kwamba tayari hawa wamechelewa.
Na chenyewe ni chama.
Chama kilichoanza ni chama chetu cha NLD.
Achana sasa na kina Doyo. Yaani kwa sababu akina Doyo wao ni wana vinasaba na hao wengine tunawataja hapa.
akina Doyo walizungumza
ACT pia walisema.
Okay, niwe straight. Tutegemee Chama cha Mapinduzi pengine.
Hapo ungenyooka moja kwa moja
Maana tusizunguke sana. Niwe straight.
Yaani utegemee nini sasa?
ya. Tutegemee majibu pengine kuja kujibu haya.
Ndo nauliza sasa. Sasa chama kitaki kujibu.
Ila akifanyaje sasa?
Na chenyewe kitoe mlio.
Kilisema mbona ni katazo sahihi?
Sasa
Kwani unataka nini tena?
kinyewe hakiwezi toa mlio kwa sababu
Kwa ni sahihi mpaka lini at infinity, sio?
Yaani kwa sababu ambacho mnashindwa kukielewa ndugu waandishi ni kwamba haramu ikisema haramu ni haramu.
Ndio. Huyu tutampiga huyu. Huyu tutampiga nyie. Teddy.
kwa hiyo tubaki hapo kwenye haramu.
Teddy. Naomba endelea na kusoma gazeti. Tutampiga huyu.
Mimi niendelee kusoma gazeti. Habari nyingine hapa inaandika Othman asema lengo la maridhiano na CCM si kugawana madaraka.
Ndio. Sahihi walishatuambia toka muda.
Sasa inabidi kuwakumbusha kumbusha mwe mnaelewa sasa hilo.
Ila sasa kuna kauli ameitoa Omo inatisha kidogo.
Ndio.
Amesema
Amesema tulikotoka ni kwepesi kuliko tunakwenda ni kugumu zaidi, ila hatutatembea kwa uoga kwenye haya maridhiano.
naweza kawa sahihi pia.
Sasa sijui Shadrack hapo wewe unaelewa nini hapo?
Namuelewa kwa sababu kwanza nyakati zinabadilika, sio? Inawezekana wakati 2001 ile, mtanikumbusha vizuri, wakati Suki inaanza, sio? Ilikuwa 2001.
Yeah, yes.
Tulitoka kwenye mazingira ambayo nje tuliona kilichotokea, sio mavurugu yale, watu wakapoteza uhai. Ile ilikuwa ni matokeo ya kile ambacho kimetokea ambacho hatukuwahi kukiona katika nchi yetu, sio? Then baada ya hapo ikaja sasa mazingira ya ndani ya siasa. Unajua siasa ikizungumzwa kisiasa ina impact zake, lakini sio sawa na zile ambazo tunaziona baada ya ile matukio yaliyotokea Suki ikaja. Moja, wamekwenda hapa, mnavutana kisiasa na nini, mnaona kabisa mbona kama uwakilishi wetu sisi ni uwakilishi kwenye volcano kule, unaona volcano hai na volcano tuli, sio?
Yes.
Kwa hiyo unaona uwakilishi wetu kama ni volcano mfu. Kuna ile at least ambayo ni tuli, lakini ina uhakika wa kuja kulipuka.
Yeah, inawezekana ni baadaye.
Kwa sababu kuna siku hapa Njiba tulikuwa tunasema visiwa vya Zanzibar vina makamu wa rais wawili, sio?
Yes.
Yupo makamu wa rais wa kwanza, makamu wa rais wa pili. Lakini ukiangalia makamu wa rais wa pili ndo
Mtendaji mkuu.
makamu wa rais wa kwanza nafasi yake inakuwa kwenye nini? Tulikuwa tunajiuliza hapa, sio?
Yeah, kwa sababu makamu wa kwanza yeye ni lazima atoke upinzani.
Ehe.
Makamu wa pili kwa Zanzibar ndio kama waziri mkuu kwa huku.
Ndio. Sasa ndo tunajiuliza makamu wa kwanza wa rais ambao anasema kwamba anatoka upinzani katika huo muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa, anakuwa pale serikalini kufanya nini? Labda nikikuuliza hapa, anafanya nini pale?
Sasa hapa kwa utaratibu wa taasisi hii, nikikaa Zanzibar angalau wiki mbili mpaka mwezi naweza kuwa na majibu.
Ndio unaweza kuelewa.
Unaweza ukaelewa. Sasa unamuelewa Omo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa pengine kurekebishwa. Ndio maana nasema kwamba tunakokwenda pengine pamoja na kwamba tumekubali, lakini ni kugumu zaidi kwa sababu kwa namna yoyote ile kutahitaji mabadiliko katika hiyo hiyo serikali ya umoja wa kitaifa. Ni kweli wameridhiana, wameweka tamko pale kwamba tutakwenda pamoja, lakini kwenye kwenda pamoja, bwana, mimi hiki, mimi hiki, tuvilete pamoja. Inawezekana pakawa pagumu pia. Lakini kwa sababu tunakubaliana, wewe unaleta ya kwako na mimi naleta ya kwangu, tunachekecha, tuna balance mzani, maslahi ya Zanzibar mbele, twende.
Haya bana.
Nimewaza, nimefika mbali kwamba pengine kuna kitu anakiona yeye.
Ila mbali kule Zanzibar.
Zanzibar ndio upande wa Zanzibar kwamba yani nimemwazia sasa huyu aliyesema
Okay, sawa.
Anatukumbusha sana huyu.
tulikotoka kwepesi tunakoenda kugumu. Nasema yeye ndo yuko ndani, si ndio? Yeye ndo anacheza ngoma hiyo, yuko ndani.
Ndio, ndio. Ndio.
Anaona.
Kwa hiyo kuna kitu anaona.
Na anakumbusha mapema kwa sababu mfano mwingine Njibala na Teddy, nimetoka kuwaulizeni hapa sasa hivi, tutegemee Chama cha Mapinduzi kutoa mlio kwenye hili tamko mmesema hapa, kwa sababu wao walisema iko sawa.
Ya, nakumbusha mapema ya. Hapana. Iko sawa.
Sasa kule nako pia miongoni mwa waliopo katika serikali ya umoja wa kitaifa ndo walioshika dola. Kwa huyu kuna mambo anaweza akawa yako sawa, yeye akaona yako sawa.
Ndio hicho. Yeah. Na ndio maana tumesema yeye yuko ndani anaona vitu humo.
Yes. Exactly.
Yeah.
Basi sawa.
Basi habari nyingine inaandika mfugaji auawa mkulima na kutoweka. Mfugaji aua mkulima na kutoweka.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Wananchi wachinja ng'ombe 60.
Za mfugaji.
Bila shaka ni mfugaji.
Mbarali.
Yaani baada ya kumuua mkulima na ametoweka. Na si ndio mfugaji huyo alikuwa na ng'ombe 60 wachinjwa.
Mbarali hiyo. Mbarali hiyo.
Tupatie Njibala.
Ni Mbarali hiyo.
Malali.
Tupatie hiyo. Tupatie kidogo hiyo.
Imekuwaje?
Yaani unajua kuna mfugaji mmoja kule ni kama ameiweka serikali ya kule mfukoni.
Mfukoni.
Analalamikiwa mara nyingi sana.
Ndio.
Kuhusu mifugo yake.
Watu viongozi wanasema tu tutachunguza, tutachunguza, tutachunguza. Mnakumbuka kuna kipindi ilitokea hivyo hivyo, akasema mimi ng'ombe, alitoa kauli gani hivi wakati wanasema ng'ombe zake zinaharibu madaraja, zinaharibu mazao kule,
Mazao nini?
Acha bwana.
wakamwambia apunguze ng'ombe, idadi ya ng'ombe,
Idadi ya ng'ombe.
Abaki nao kidogo.
abaki nayo ng'ombe kidogo.
Anaoweza kuwamudu sasa.
Anasema labda aje kumwambia rais yani.
Waacha we.
Kwa hiyo kuna mtu kule bwana, yule bwana amelalamikiwa sana kwa maelezo tunayopata na taarifa mbalimbali kupitia kwa mwanahabari wetu Ezekiel Kamanga
Ndio.
Ndio.
pale Mbeya, na amekuwa akifuatilia mgogoro huu na hata msibani alikuwepo, kama
Mbeya.
Oh.
wakati tutaruhusu baadaye tutaweza kupata naye.
Okay, tumsikie.
Lakini huyu walisusa mpaka kumzika huyo mkulima aliyefariki.
Mkulima kwa sababu ya
Wananchi sasa.
Wananchi wakawa wanataka kauli ya serikali, maana sio jambo ambalo limetokea kwa isivyo bahati. Walilalamika, wakatoa taarifa, serikali ikaja ikasema tunachunguza, Sijui tunafuatilia.
Mm.
Sasa siku aliyomuua huyu alienda kuangalia shamba lake, akakuta ng'ombe wako kwenye shamba, vile anawaondoa, sikavamiwa,
Ndio. Shamba. Mm. Mm.
kapigwa kweli mpaka kifo chake. Umeona?
Wewe ulime shamba, una mpunga wako ama mahindi, ukute ng'ombe wameingia, ni ushindwe kuwatoa?
Yaani kuna simulizi za kuogofya sana zinatoka Mbarali.
Mm.
Wakulima hawana haki sana kwenye bonde lile kuliko wafugaji. Yaani hata wakati yani ikitokea mmelima kwenye eneo moja hivi, kwenye hiyo mbuga labda wakawahi kuvuna watu wanne, nyinyi wengine mna wakati mgumu.
Mm. Ndio. Bas, mmeisha. Mmeisha. Maanake yani inakuwa ni kama tayari wale
Hatari.
Yani tayari yeah.
waliovuna wameweka uhalali wa wafugaji kwenda kulisha mifugo yao.
Hali imebadilika, sio ile Mbarali ambayo zamani ulikuwa na uwezo wa kuvuna mpunga wako ukaukusanya kama ambavyo wanafanya Wanasongwe huku kwa mahindi, wanayakusanya pamoja
Mm. Kwenye mahindi
Vile wanakata
wanayaacha.
unayaacha shambani.
Yes.
wanayasimamisha hivi, wanaenda kuyavuna labda mwezi wa 8 mwingine, wakati mwingine
Mbarali ilikuwa hivyo. Mbarali ilikuwaga hivyo, ulikuwa na uwezo wa kukata mpunga wako ukaufunika hapo ukauweka, ukaja kufanya shughuli wakati mwingine.
ukaurundika pale. Ndio. Ndio.
Ukifanya sasa hivi wafwa.
Unajua mamlaka zikichelewa kwenye hili jambo, tunakumbuka 2008 kilichotokea Kilosa, sio Morogoro.
Yeah.
Very bad, yani ilikuwa mbaya kabisa. Ni kweli tunaamini kwamba jamii ya wafugaji na wakulima zinaishi kwa kutegemeana.
Yeah.
Lakini tukiendekeza mambo ya kipuuzi ya namna hii, yani kwamba mmoja anajiona yeye yuko na haki kuliko mwingine,
Lakini Shadrack, katika utafiti wangu ambao haujafanikiwa,
mbaya sana. Mm.
sio kwamba yeye hicho kiburi amezaliwa nacho.
Ndio.
Mifugo aliyonayo asilimia kubwa ni ya viongozi.
Ah.
Kwa hiyo ni namna ambao hiyo jeuri anaipata. Wafugaji wengi hasa kwenye hilo bonde la Mbarali, mifugo yao ni ya viongozi.
Bas. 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 Ndo tunarudi kwenye kauli yako, yani haramu haiwezi kusema haramu ni haramu.
Haramu.
Yani kabisa kabisa.
Haramu ni haramu.
Kwa hiyo vyote vitakuwa haramu.
Bwana.
Sawa, mimi niendelee kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo niko nalo mikononi mwangu. Habari nyingine inaandika watu 95,000 wanaishi na virusi vya ukimwi mkoa mmoja.
Wapi tena?
Ukurasa wa 10.
Mwe mnatutajia. Tunajua.
Mimi nimeelewa kwamba labda kila mkoa, kumbe hao wametaja kwamba mkoa mmoja kuna mkoa mmoja, yaani watu 95,000 wanaishi na virusi vya ukimwi mkoa mmoja.
Inawezekana kweli ni takwimu hizo, yani kwa makadirio
Kwa kila mkoa. Kila mkoa watu wapo 95,000 wanaishi na virusi vya
Kila mkoa.
Inawezekana.
kila mkoa.
Hayo mmefikiria nyinyi wenyewe.
Tumefikiria kulingana na alivyoandika hapo.
Anyway,
Inaweza ikawa mtu amenania mkoa huu kuna watu 95 wagonjwa.
Ndio tunasema labda tungepata taarifa kwa ndani, lakini ukurasa wa 10 unaeleza zaidi.
Sasa kwa mfano anyway, tujikite kwenye takwimu alafu
Sasa kuchukua tahadhari wangetaja hata mkoa.
Sasa ukurasa wa ndani watakuwa wametaja.
kwani we ili uchukue tahadhari kama ujue kama Tunduma wako 10,000.
Si hapa tunasoma tu juu juu. Kwanza kasome ndani, na hata kama wangekuwa wawili bado nataka uchukue tahadhari.
Hata angekuwa mmoja na hata
Hata angekuwa mmoja.
Sasa si
asingekuwepo yeyote.
Sasa wewe unataka wakisema mkoa wa Songwe wako 200 ndio uanze kuchukua tahadhari.
sasa kwa mfano sasa sisi wataalamu wa namba wakisema ndio Songwe ye 95,000 unagawa kwa 5.
Hata akiwa mmoja. Ukishagawa kwa 5.
Unapata ngapi Shadrack?
Ukichukua 95 gawa kwa 5.
Gawa kwa 5.
95,000 gawa kwa 5. Sasa utakachokipata hapo ndio kila halmashauri
Unapata 19 if I'm not mistaken.
19.
19,000.
Yeah.
Kwa
Sasa 95,000.
Sio 95,000.
Of course 19,000, 19,000
95,000 si ndio unaongezea tu kule.
Kwa hiyo ndio kila
ndio.
Kila halmashauri kuna wagonjwa 19,000.
halmashauri wa ukimwi 19
Yeah, and of course ni 19, nilikuwa sahihi mahesabu.
elfu.
Si wako 95,000.
Sisi kwa halmashauri 5.
Unagawa kwa halmashauri zile 5.
Ndio maana nasema.
Sasa
Kwa hiyo hapo Jibala ndio sema uanze kuchukua tahadhari.
alichofanya Njibala ni kizuri sana kwenye mahesabu.
Amechukua
Yaani mahesabu unatakiwa yakitoka juu unayarahisisha kwenda kwenye scope ndogo zaidi ili watu wakuelewe.
Yes.
Ndio hiyo sasa, kwa mfano, si anasema halmashauri 5, 19,000. Ichukue Ileje, alafu upate wako 19,000 pale.
Alafu angalia namba ya watu wa Ileje, wilaya Ileje wako wangapi?
Hautaongeza umakini hapo.
Si ndio?
Wewe umenielewa?
Haya, tuchukue halmashauri ya Tunduma. Wapo watu wangapi?
Yes, ndio hicho sasa. Kwa mfano kama hivyo idadi ya watu wa mji wa Tunduma, idadi ya wote wale, afu unatoa na 19,000.
Mimi nimekutazamisha Ileje kwa sababu sikutaka Tunduma, kwa sababu Tunduma obvious watu ni wengi
Ileje wengi.
Yes, yes.
ambayo haiwezi kuwa idadi sawa na Ileje.
Angalia Ileje sasa.
Kabisa.
Ndio.
Sawa. Lakini habari nyingine gazeti hili linaandika madaktari bingwa bobezi wafikia 445.
Wow.
Safi.
Sasa sijui kiujumla wote
Nchini hapa
Habari njema. Ndio kiujumla.
nchini.
Wao afikiri kwamba kuitwa bobezi ni kirahisi
nchini
Okay, sawa, sio rahisi kinamna hiyo kiukweli.
rahisi hivi. Ndio. Yeah.
Jabu ilivyoondoa uholela kwenye taaluma ya habari. Hao watu walikuwa maarufu kipindi.
bado ni maarufu.
Nani amekwambia wamepunguza umaarufu?
Bado ni maarufu.
Walikuwa maarufu, bado ni maarufu.
Na wakati inaanza wengine wanaitwa JB, nikasema hapana, JB ni Jacob Steven. Hawa wanaitwa JAB Jabu.
Bora useme tu ile bodi ya ithibati, kwa sababu ukisema jabu, kuna bondia mmoja hapa ngumi yake alikuwa anaita jabu.
Kweli?
Na hawa jabu wakadunda kweli.
Oh.
Hatari kweli.
I say, yani basi acha tunyamaze bwana, ila
Ndio.
Ni hayo.
Ileta mambo.
acha kabisa we jabu, acha kabisa. Mimi nilienda mpaka kufika ofisini kwao, yani
Na hii nakwambiaje?
Ukamwangalia Kipangula.
kwanza nikaanza kuangalia mazingira. Kuna bango kubwa wameweka pale, watu wengine wakienda kuchukua ile kadi wanapiga na picha pale.
Wanakabidhiwa pale. Yeah, yes.
Mimi nasemaje?
Nikaangalia
Hii ili uwe jasiri kuiongelea, uwe nayo. Kama huna, uwe na vigezo vya kuipata.
Kabisa kabisa, Shadrack, kabisa.
Ukisema ni kama umeita.
Yani na kabisa, yani we Shadrack, kuna kitu kilikuwa kinaitwa SMS.
Unawaita? Okay, okay, huyu hatukumfikia huyu.
SMS hii ilikuwa inakuja na namba 1155 ngapi sijui.
Ndio. Ndio.
Yani hapa tulipo naulizana, umepata?
Vipi wewe?
Ukipata utafikiri umepata ile kadi yani. Nimepata bana, nimepata bana.
Unasema afadhali.
Kwa sababu ukipata una uhakika wa kupata nini?
Hiyo.
Kadi.
Bwana, mimi nakumbuka ile wakati natoka ile.
Haya bana.
Nilikuwa of course tumegraduate sio? Sasa vyeti bado havijatoka. Ili uipate ile kwa kunahitajika cheti.
Ndio.
Bwana, ilazimika chuo kikaandika barua kututambulisha kule kwamba au ni kweli wamehitimu hapa.
Hawa ndi yeah. Na ilikuwa muhimu sana hiyo.
Lakini ilikuja ikaonekana bado mpaka vyeti.
Na ni muhimu.
Lakini mbeleni wakaja wakasema tunatizama pia barua pale
Sasa ile ilikuwa kwa anayeendelea na masomo, inaenda kama bado anaendelea na
Masomo.
Na hata aliyehitimu naye kuna muda wake walikuwa wanampa.
sasa sisi tushahitimu. I'm telling you, sisi ilihitajika vyeti pale.
Haya bana.
Kwa kipindi kile kumbuka tulikuwa tunaelekea Oktoba. Kwa pia ilikuwa ni lazima, ilikuwa ni lazima.
Ya, ilikuwa lazima ya.
Mbona huko?
Jamani mimi si nani uchaguzi?
Kunapunguza pia viroporopo.
Tuendelee hapo.
Nimemaliza gazeti Nipashe kuwapunguza viroporopo.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kusema viroporopo ni wale ambao hawana vyeti?
Sio vyote vitakavyokuwa.
Hata ambaye anacho, yani ile si inakuguide ile.
Sasa yeah, inakuguide, lakini sasa wewe anasema kuwapunguza viroporopo. Angesema labda sijui kupunguza maneno labda.
Na wale jamaa kwa mwaka jana wale jamaa, yani hata ukiwa nacho umefanya kitu ambacho walikuwa wanakukataa.
Wanasema we sio.
Ndo hiyo sasa nasema.
Walikuwa wanakukataa kabisa.
Wanakuambia huyu wa sisi.
Wala huyu ni kanjanja.
Wanakuambia sisi. We umetusingizia.
Ndio.
Sawa.
Gazeti Nipashe nimemaliza.
Ninalo gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la nchi, naomba mniruhusu kulisoma gazeti hili.
Ruksa.
Linaandika Sefue afunguka kisa maandamano Gen Z.
Maandamano gani tena?
Sefue gani kwani?
Yale yalopita.
Ombeni.
Balozi anasemaje?
Asema maandamano ni moja ya haki muhimu za kidemokrasia na kikatiba. Ataja mambo ya kuzingatiwa, aeleza hofu yake kuhusu mwenendo wa Gen Z, agusia uwezo wao katika teknolojia.
Yuko wapi?
Iko Tanzania.
Amesimamia wapi? Ona alivyouliza ni.
Labda kwa sasa atakuwa kati ya Dodoma na Dar.
Miji miwili hiyo. Lakini pia anaweza kawa yupo kijijini kwao.
Anyway.
Nukuu muhimu wameziandika gazeti Mwananchi za Ombeni Sefue.
Sawa.
Ndio.
Mosi, kuandamana ni haki ya msingi, lakini haki hiyo iambatane na wajibu.
Pili, jengeni maisha yenu tofali kwa tofali, msikimbilie mafanikio ya haraka. Vijana wa Gen Z. Tatu, kiongozi wa kisiasa lazima awape vijana nafasi ya kuhoji na kutoa mawazo.
Unasema
Ndiyo.
hapo ukituliza akili vizuri, usimsikilize Balozi Ombeni Sefue ili kumjibu, umsikilize ili kumuelewa, utamuelewa. Hajachukua upande. Kawapa vidonge vyao Gen Z, kawapa vidonge vyao wale ambao wanalalamikiwa na Gen Z. Unaelewa eh? Gen Z kama Gen Z amewasifu, wana uwezo mkubwa kabisa wa teknolojia ya habari, si ndio? Na ndio maana mitandaoni huku wao ndo wanaendesha.
Yeah.
Kuna kizazi kwa mfano cha wanahabari ambao ni wakongwe tunaita, hawawezi kukimbizana na vijana wa sasa hivi kwenye teknolojia ya mitandao ya kijamii.
SLP.
Iko wazi kabisa. Kwa maana yake wana uwezo mkubwa. Lakini pia nasema jengeni maisha yenu tofali kwa tofali, msiruke hatua. Ni sahihi kabisa. Amewapa vidonge vyao vizuri kabisa Gen Z. Maneno ya busara ambayo yanatakiwa kuchukuliwa. Lakini anakuja pia kwa wale ambao Gen Z wamekuwa wakiwalalamikia. Anasema wanapaswa kufanyaje?
Kuwaruhusu Gen Z wahoji na kutoa mawazo
Ndio. Niulize, Gen Z wanahoji kupitia platform gani?
huko kwenye sasa hizo platform hizo inakuwa ni uchochezi, ni mtandaoni
Si ndio? Ambako kunatajwa kwamba kufanya vile ni
kuchochea, na ukienda mbali sana unakuwa gaidi.
Gen Z pia wanaweza kuexpress mawazo yao, sio? Katika mikutano ya hadhara. Na hutakiwi kumchagulia aende katika chama gani, mkutano wa chama gani, si ndio? Tuko pamoja?
Lakini sasa katika kutoa kuhoji kule, kama tunaona kuna hatari ya amani, tutamtafuta baada ya mkutano.
Si ndo maana hata kwenye mikutano hiyo Njibalo nakuona anasema nilinde kiongozi, nilinde.
Na sisi sio kwa nia mbaya, Bwana Shadrack na Teddy, ni kuhoji tu kwamba kile ulichokisema pale mbele, je, unaweza kutusaidia?
Ndio, ndio.
Je,
Lakini ndo mnitafute kuja kunisema njoo tuzungumze vizuri.
tunalinda nchi, tunalinda wote jamani.
Balozi ana nafasi ya kushauri pia katika mamlaka, sio? Okay.
Na kumetajwa hapa teknolojia ni fursa, lakini inahitaji busara. Nguvu ya Gen Z hiyo.
Sahihi.
Wanasema wana uelewa mkubwa wa teknolojia, wana kasi ya kujifunza,
Ndio. Sahihi.
Kweli.
tunaita nini ile mifumo mipya, mabadiliko ya teknolojia, lakini pia wana uwezo mkubwa wa mawasiliano ya kidigitali, na teknolojia inaweza kuharakisha maendeleo ya taifa kama Gen Z watakuwa included.
Ndio. Sahihi. Wakiwa inku.
Included ina maana sasa hawa Gen Z kwa mfano wewe ukikaa na Gen Z labda wewe ni Gen Z sawa.
Asante.
Sasa Gen Z yule
Alafu mimi sio Gen Z.
wewe ni nani?
Millennial.
Mimi kwenye millennium napo sio.
Haupo pia. Sasa tuna vizazi viwili tu.
Basi Gen Z.
Hamna, vipo vingi Shadrack. Vipo vingi.
Basi ni Gen Z lakini sio Gen Z yule sana.
Wewe upo kipi sasa? Wewe upo kipi?
Vipo vingi. Unajua kuna kizazi mpaka alpha.
Ni sawa, ni sawa.
Kipo alpha watoto wetu.
Lakini ambavyo sasa hivi yani unasema kwamba unazungumza proudly kabisa ni hivi viwili.
Hivyo viwili. Sasa
Ndio maana namwambia huyu kama sio Gen Z sana basi kuna Gen Z ambao ni Gen Z kabisa. Wale wanaweza kujifunza vitu vitano kwa wakati mmoja na vikaenda faster.
Okay.
Yeah.
Huyu kwenye Gen Z hamna bwana, utamuonea.
Kwa hiyo yupo kwenye nini sasa?
Huyu yuko nyuma ya Gen Z.
Ndio maana nimesema sio Gen Z, sio Gen Z sana kidogo.
Nyuma kile kizazi cha, lakini sasa tufanye hivi. Kwa kuwa kizazi kinachofanya kazi hivi sasa ni Gen Z. Basi ni Gen Z.
Tuwe momo. Twende momo.
Kwa sababu Gen Z sasa hata wale tuliokuwa tunawashuhudia, wengine walikuwemo mpaka alpha kwenye Gen Z, yani walikuwemo mpaka watoto
Ndio.
Okay.
wadogo zaidi ambao sio Gen Z, si ndio?
Okay. Okay.
Aha.
Okay, ndo namaanisha hivyo sawa.
Okay. Sawa, sawa, nakuelewa.
Yes, kwa maana sasa huku walianzia mpaka ambao kwenye Gen Z pase wanagoma, lakini ni wana backup Gen Z, kwa tuseme tu Gen Z
Lakini wako pia millennials ambao wamechukua ajenda ya Gen Z nao. Kwa hiyo nao wanakuwa Gen Z.
wanakuwa Gen Z.
Safi kabisa, kwa sababu lengo hapa ni kuona mmebeba nini, mnapeleka nini.
Nini?
Je, mmebeba uharibifu?
Na kwenye hoja hii aliyosema Balozi Shadrack,
Balozi. Naam.
Nimeona kweli sasa hivi vijana kwa kuwa mmeamua kukataza hizo fikra huru, sasa hivi wanakuja kukufundisha kwa vitendo na uwezi kuwa hukumu.
Ndio. Ndio.
Yaani Gen Z wenyewe wanakufundisha kwa vitendo.
Mwisho wa siku labda useme ni uchochezi. Yes.
Wafanye wote.
Kwa sababu nilikuwa nafuatilia mtandaoni, kuna kijana mmoja ameibuka, amekuja kutoa ufafanuzi. Sijui kama mmemfuatilia.
Anasemaje?
Ameitisha press naye kama kawaida.
Ya majenzi wenzie.
Yaani waandishi wa habari wanatutumia vibaya.
Ameitisha waandishi wa habari.
Ni kama yani sasa ni mtandaoni, anachukulia kama naye ameitisha press.
Ni yani ame create
Okay.
Ame create
content hiyo,
Okay, sawa.
content yake, ameitisha press hapo, alafu ameshika, amebeba parachichi.
ndio. Yule mwenye amebeba tunda yule. Au anasema hili sio.
Anasema, ndugu waandishi wa habari, kuna watu wanapotosha, nimekuja kutoa ufafanuzi. Watu wanasema eti hili ni parachichi. Ukweli ni kwamba hili sio parachichi, ni jiwe.
Sasa wewe sikia. Sikia wale.
Bwana.
Ishia hapo kwanza, turudi na huo mfano wako wa parachichi kuwa jiwe.
Sawa sawa.
Hii ni sauti ya asubuhi.
Jinsi bwana.
Hii ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe. Hii ni 92.1 Tunduma.
Sasa toka kijanja na dhahabu halisi kutoka JC Africa Watch. Sisi ni wauzaji wa saa aina zote. Tunauza saa aina za Rado na Rolex original kabisa, saa zenye thamani mjini, za watoto, wanafunzi, watu wazima pamoja na wajanja wote wa kitaa.
Siyo kazi rahisi kuleta saa original kabisa. JC Africa tumejitolea kuwaletea saa original wahi sasa.
Tunauza pia miwani ya kisasa ya mapambo kwa rika zote, ipo ya watoto, wanawake kwa wanaume na vijana wote. JC Watch Africa tunauza mikanda aina zote, wallets, kofia za kisasa za kike na za kiume aina zote. JC Africa Watch tunapatikana soko kuu Tunduma Kisimani, unaingilia geti kuu au lango kuu. Tutafute kwa nambari 0767 44 64 02 ama kupitia 06 53 84 47 13.
Wauzaji wengi wanauza feki. Kwa madini original kabisa muone JC Africa Watch.
Ukitaka viwalo vya dhahabu halisi ni JC Africa Watch Tunduma. Karibu tukurudishie thamani yako.
Kupendeza ni haki yako.
JC Africa Watch toka Kijanja.
Siku 7 za kufunguliwa. Kanisa la Nuru ya Jioni lililopo Merelani Tunduma kwa Mchungaji Moses Kita linakukaribisha katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika uwanja wa shule ya msingi Tunduma kuanzia tarehe 13 mwezi wa 7 2026 mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 2026. Muda ni kuanzia majira ya saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Mhudumu wa mkutano huo ni Nabii Paul Shariti kutoka Lubumbashi, Kongo. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu. Kwa maelezo piga simu namba 075.